Wa.
Ukiri mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Mimi nimefurahi kufika hapa, Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Pigeni makofi. And I say congratulations to the new bishop, Bishop George Gathari. Mimi nakuwelcome sana Kiambu. Na najua ukifika kule ile ushuhuda umetoa ya Methu utatoa ya Karungo wa Thang'wa pia. Sababu ithe mundu ndagĩkũndũkaga ta ũrĩa magĩceraga nake, na ni rafiki yangu huyu. Kwa hivyo karibu sana Kiambu. General Overseer, thank you very much Bishop Macharia, umetuhubiria, lakini ile mimi nimeenda nayo nyumbani mayao he mundu turacokeirie higo ciake mayao he mundu turarĩire higo turamwĩra we thiĩ ona tũtirenda gũkuona, sababu sisi wakati mlituchagua tuwafanyie kazi, si ndio? Lakini kila wakati watu wa Central tunatukanwa hivi, tunanyang'anywa viongozi wetu, tukiongea tunaitwa kabila, turamwĩra oya higo we kale nacio. Mimi nikimalizia, naomba kanisa tuombee nchi yetu, na haswa tuombee hii tume inaitwa EACC, ile inashika watu ambao wameiba pesa. Tuiombee na tuiambie, wacha kushika watu wa pesa kidogo kidogo ati polisi na 50. Shika wale wamekula pesa ya raia. Si mambo ni hayo? Polisi sisi ndio tunawapeanga, hawatoangi kwa mfuko yetu. Unampatia ka 50 ka 50, alafu wanawashika na makamera, wanaonekana wanafanya kazi. Lakini kule ndani serikali kuu kuna mtu amekula sha, amekula shi, amekula ng'ombe, amekula nyumba na hashikwi. Amekula Riggy G, amekula Methu, hata mimi amenikula. Sababu ametutoa kwa kiti na ni nyinyi mlituchagua. Kwa hivyo yangu ni tuombee hiyo EACC. Tuambie kama ni watu ambao wanapata ufisadi. Na si mliona kuna wenye wanafungwa. Kama ni mtu amekula pesa ya nchi, achukuliwe hatua, lakini wasishike wale watu ambao wanaiba kidogo. Kwanza waanze na wale wako juu. Niĩ ndirĩ na ũru, njĩtagwo Karungo wa Thang'wa, gwitũ nĩ Kiambu, na mwĩ karibu mũno, na tũrĩ o hakuhĩ na wa Munyoro. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana.